Wayahudi wenye msimamo mkali hawanywi maziwa wala bidhaa yoyote inayotengenezwa kwa maziwa, mtindi, chokoleti. Hizi chokoleti zinatoa maziwa, si unaona dairy milk, chokoleti inachanganywa maziwa, hawali chochote kinachotiwa maziwa wao hawali. Na hoja yao wanasema maziwa yale Mungu kayaumba kwa ajili ya yule mtoto ndama, sio kwa ajili yetu sie. Sie tuliumbiwa yetu kwenye machuchu ya mama zetu, tushayamaliza. Sijui umefahamu hoja yao? Hoja yao ni kwamba maziwa yale unanyonya ya mama yako wewe katika kipindi cha miaka miwili, manake wewe umeumbiwa yale kujengewa mwili wako. Baada ya miaka miwili usinywe tena maziwa kwa sababu yahitaji tena kwenye mwili wako. Na hawa wanyama wameumbiwa maziwa wakiwa ndama wanyonye, wanahitaji wao kwenye mili yao. Wakishakuwa kubwa basi wewe unakwenda kunywa maziwa ya nini? Hawataki. Umefahamu hoja yao? Kinyume cha baniani. Baniani yeye ndo maziwa anakunywa masaa 24, mpaka anatia kwenye mchuzi, mpaka anatia pilipili, mpaka anatia chumvi, hayo hayo maziwa. Lakini yeye nyama hali. Hali ng'ombe, hali mbuzi, hali kuku, hali samaki, hali chochote katika nyama. Lakini maziwa anakunywa. Na huyu Myahudi mwenye msimamo mkali naye anakula nyama zote, lakini maziwa hanywi. Hii dunia ukizunguka utakuta kuna vituko humu, huyu anafanya hili, huyu hili hafanyi, kinyume nyume mambo. Lakini Waislamu, Qur'an inatuambia nusqikum, tunakunywesheni mimma, kutokana na kile ambacho fi butunia, kimo ndani ya matumbo yao.